Stori za mjini ambazo kama unavyojua bana, mjini bana kuna mambo mengi sana. Tunafahamu kuna biashara zako pale Sinza na nini. Tukawa tumesikia lile duka limefungwa na za mjini kwamba umefilisika na nini. Labda tuliweke clear kuhusiana na hili.
Jamani, mmefilisika, mimi niko na pesa kwa nani? Mimi sijasema na pesa sehemu. Nimefilisika, what does that mean? Yaani inamaanisha nini?
Kwamba biashara imekufa haipo tena.
Niweka pause, I needed to kulea mtoto wangu. Kwa hiyo, yeah. Sasa kuhusu kufilisika, nyinyi wanafilisika watu matajiri, mimi sijaisema ni tajiri.
Na mashabiki zake wangependa kujua labda ushikaji wako na Gigy ukoje na mlikutana vipi?
Tumekuwa marafiki muda mrefu, so it's a long story. Tulikutana, I think, is it club or something, lakini tumarafiki muda mrefu sana.
Okay. Sawa, umekuwa kimya. Tulisikia story umehamia Arusha na nini. So far umerudi mjini au?
Arusha? Well, no. Sijahamia Arusha.
Okay.
Niko mjini. Niko mjini.
Sawa. Mtoto anaendeleaje lakini?
Yuko poa. Yuko vizuri.
Maisha yakoje ya uzazi na nini? Kipindi kile najua bata lilikuwa lingi nyingi, mnapost kwenye Instagram mapicha picha na nini. So far maisha ya uzazi yakoje?
Ni mazuri, I enjoy it. So sio magumu sana. I enjoy it, yeah.
Okay. Kuna vitu ambavyo ulikuwa unavifanya before na umeviacha baada ya kuwa mzazi?
No, really. Mi sitokagi sana and I'm not out there. Kwa hiyo hakuna kitu kubadilika sana.
Okay. Sawa, kuna stori za mjini ambazo kama unavyojua bana, mjini bana kuna mambo mengi sana. Tunafahamu kuna biashara zako pale Sinza na nini. Tukawa tumesikia lile duka limefungwa na za mjini kwamba umefilisika na nini. Labda tuliweke clear kuhusiana na hili.
Jamani, mmefilisika, mimi niko na pesa kwa nani? Mimi sijasema na pesa sehemu. Nimefilisika, what does that mean? Yaani inamaanisha nini?
Kwamba biashara imekufa haipo tena.
Niweka pause, I needed to kulea mtoto wangu. Kwa hiyo, yeah. Sasa kuhusu kufilisika, nyinyi wanafilisika watu matajiri, mimi sijaisema ni tajiri. Yeah.
Okay. Sawa, na story ambazo niliwahi kuzisikia, by the way tulisikia baba mtoto kuna ishi naye, lakini pia kuna story ambazo sasa hivi hamko pamoja, mmeachana. Labda pengine hizi comment za mashabiki kwenye mitandao ya kijamii zilikuwa zina ukweli wote
Kwamba mimi na baba mtoto wangu tumeachana. Like, wewe umesikia wapi?
kwenye Instagram?
Sio mimi nilosema, so I don't think kama ni mtu mimi wa kuniuliza. Mimi sijaisema hivyo.
Okay. Na mko pamoja bado, sio?
Yeah, we're good. Very good. We're very good.
Okay.
Yeah.
Una kipi cha kumwambia Gigy leo kwenye siku yake?
Nampenda sana Gigy, she is my good friend. Anajua nampenda, so yeah, that's all.
Okay.
Jamani, hapana tu, unajua mimi naweza kusema kwamba namshukuru Mungu, yani mimi ndo mwili wangu. Kama unavyomjua Wanjala toka miaka ile mpaka sasa bado niko hivi kwenye ubora wangu. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba ni kitu ambacho binafsi ambacho Mungu amenipendelea, kwa hiyo lazima nimshukuru yani kwa kweli yani.
Miaka 60 na una mtoto mmoja.
Sasa hiyo miaka 60 si miaka 60 ambayo ya kuwavuruga nyinyi ambao wale tunawaita nani wale wachambaji wa Insta. Umenielewa? Lakini wewe ukiniangalia mimi na miaka 60 kwa mfano. Mimi mwenyewe miaka 18 kama unavyoniona yani.
18 tena. Umeishusha tena.
Nimeishusha. Yeah.
Okay. Basi haina noma Wanjala, pamoja sana.
Haya, asanteni.
Okay. Unaweza kutoa comment kuhusiana na hili?
Unajua mpaka mtu akiimbwa ni watu ambao wanajua thamani yako wewe ni nani. Kwa nini Mwajuma Ndala ndefu au chupi kubwa hajaimbwa? Kwa nini Gigy aimbwe? Kwa nini Wanjala aimbwe? Ukiona hivyo basi tuna vitu ndani yao. Yeah.
Okay.
Yeah, tuna credit zetu yani.
Sawa. Unajua umepitia kwa changamoto nyingi sana tangu umeingia kwenye game na Gigy pia amepitia changamoto labda kufungiwa na vitu kama hivyo. Wewe unakaa naye mara moja moja, labda unamshauri kuhusiana na moment ambazo anapitia kupitia kwenye muziki wake?
Unajua maisha haya, maisha ya wasanii, yani maisha yetu ya kisanii ni maisha ambayo yanaweza kumkuta mtu yote ambaye sio msanii. Changamoto ni kitu cha kawaida sana katika maisha. Zile zilikuwa ni changamoto na imani yeye Gigy sasa hivi atakuwa amepata fundisho, kwa sababu unapokosa ndio maana mpaka unapopewa adhabu kwa maneno lazima ujue kosa lako. Na imani sasa hivi atakuwa amejua kosa lake na ina maana atajitambulisha, yani sio niweze kusema nini? Hivyo hivyo yani, si umenielewa?
Okay.
Atajirekebisha.
Okay.
Yes.
Sawa, umekuwa kimya sana kwa upande wako. Kitu gani ni mtoto, familia zimekukeep busy, haonekani kihivyo?
Yeah, nilikuwa kimya, mimi nalea, afu unajua ni mama ambaye nanyonyesha. So nione hivi, yani nanyonyesha, sijui unanielewa. Kwa hiyo unajua sio sasa hivi, unajua zamani nilikuwa mtu wa bata, yani Monday to Monday. Lakini sasa hivi nimepunguza kwa sababu na mtoto. Kwa hiyo huwa natoka katika vitu ambavyo maalum yani. Sio natoka toka tu kama zamani Monday to Monday popo, hapana, iko hivyo. Unapokuwa mzazi yani unapokuwa kama hivi lazima kuna vitu fulani unakuwa lazima uchange life.
Okay.
Ya, kwa sababu mtoto yani ananibana sana kiukweli. Na ndio maana unaniona mimi maeneo mengi nakuwa sitokei. Lakini sasa hivi ndo naanza kusema rasmi, yani ndo narudi mjini.
Okay.
Alafu wakae kwa kutulia, nina jambo langu kubwa sana Tanzania. Yeah, yani wakae kwa kutulia, naomba watege sikio. Wa follow tu page yangu la.
Sawa. Okay, umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao pia umeinvite watu wengi sana wafanye vibao kata. Unaonaje career ya kibao kata, jinsi ambavyo vijana wanafanya na wewe umekaa kimya kwa muda mrefu?
No, wanajitahidi, wanaenda vizuri kwa sababu mimi ni mwanzilishi. Unapokuwa mwanzilishi, kwa sababu kitu naweza kusema kwamba mimi ndo nimekianzisha. Kwa hiyo hata wao walionifuata naona wanajitahidi. Yeah, yani siwezi kuwasema vibaya. Sababu mimi nilikaa kimya, nimewapa vijiti, naona nao wanaendelea kufanya vizuri yani. Yeah.
Okay. Sawa. By the way, wewe ni mmoja kati ya watu wa karibu sana wa Diamond Platnumz. Najua movement zake umeziona, na by the way jamaa tumeona amekuwa nominees kwenye tuzo za BET. Kuna baadhi ya mashabiki ambao wanatoa comment mbaya kuhusiana na watu wasimpigie kura Diamond Platnumz. Labda unaweza ukazungumzia kuhusiana na hiki.
Yani hao unajua ni watu wa upande wa pili, afu ni watu ambao wana akili. Lazima wajue na lazima wajue kutofautisha. Diamond mimi namuita mma. Yaani mma anamaanisha ni maji. Usipomnywa basi utamuoga, utamnawa, utamkoga, yani utamfulia nguo, yani anatumika katika kila sekta. Kwa hiyo hiyo yani ni majungu yao. Umeelewa? Yani ni mtu ambaye, yani kwa mtu mwenye akili Diamond unajua amefika. Yani ni mtu ambaye kiukweli ameutambulisha muziki wetu ambao umefika mbali. Kwa mtu ambaye yote mwenye akili zake timamu, sidhani kama atakubali, yani ataacha, yani ampigie mtu mwingine tofauti zaidi ya Diamond. Yani ukishamwona hivyo huyo ni haters. Yani ni wa upande wa pili. Kwa hiyo watu kama hao ni wapo tu, tunaishi nao yani. Sijui unanielewa?
Okay.
Yes.
Sawa, labda comment ungemwambia nini mtu kama Mwijaku ambaye amekuwa anahamasisha sana kuhusiana na watu wasimpigie kura Diamond?
Shida zake sio shida za Mondi, aendelee tu apambane na hali yake.
Okay.
Yes.
Sawa, leo Gigy Money anatimiza miaka 24, amepost kwenye Instagram. Wewe una umri gani mpaka sasa hivi?
Wewe si ushawahi kunihoji nikikwambia mimi na miaka 60 au umesahau?
Umefikisha 60? Unamzidi mpaka Jide.
Yes, unakumbuka si nilishawahi kukwambia ama? Hivyo yani, mimi tunajua tena.
Kitu gani kinakufanya umaintain body lako ilionekana bado mdogo mdogo na una miaka 60?
Jamani, hapana tu, unajua mimi naweza kusema kwamba namshukuru Mungu, yani mimi ndo mwili wangu. Kama unavyomjua Wanjala toka miaka ile mpaka sasa bado niko hivi kwenye ubora wangu. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba ni kitu ambacho ni kitu ambacho binafsi ambacho Mungu amenipendelea, kwa hiyo lazima nimshukuru yani kwa kweli yani.
Miaka 60 na una mtoto mmoja.
Sasa hiyo miaka 60 si miaka 60 ambayo ya kuwavuruga nyinyi ambao wale tunawaita nani wale wachambaji wa Insta. Umenielewa? Lakini wewe ukiniangalia mimi na miaka 60 kwa mfano. Mimi mwenyewe miaka 18 kama unavyoniona yani.
18 tena. Umeishusha tena.
Nimeishusha. Yeah.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.